Mambo mengi yanazungumzwa nchi, lakini nikasema nije nishirikiane, tushirikishane, tushirikishane vitu tuone ni nini watu wanataka, kwa sababu limekuwa katika taifa letu kumekuwa na kitu dhana inatengenezwa kwamba katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya, yaani kila mtu anaimba katiba mpya, katiba mpya.
Na ni sahihi.
Na siku moja nilikuwa najiuliza hivi wale Kenya ile katiba wameitoa wapi? Kwa sababu chukulia kweli katiba ya Kenya, yani chukulia katiba ya Kenya ni mpya.
Sio hiyo wamechukua wapi?
Lakini ile katiba ya Kenya ni mbovu.
Mbovu. Mbovu.
Kwa sababu ile katiba ya Kenya haiheshimu chochote.
Haiheshimu mamlaka.
Yaani ile katiba ya Kenya manake Kenya watacheza mziki wa madaraka kila mwaka. Kenya amani, hakuna amani pale.
Na amani haitotawala.
Kwa sababu mwisho wa siku ametoka makamu wa rais, wameshamuondoa lakini hawajamuondoa kimahakama.
Ila rais kashapatikana mwingine.
Nani? Yani iko hivi. Senate ambayo ndio ina mamlaka ya kumuondoa imeshamuondoa. Lakini kuna kitu kinaitwa mahakama. Ndio maana bado wanasikiliza mahakama. Kwa hiyo bado makamu wa rais wa Kenya yule Rigathi. Sawa, bado ni yeye. Sasa ameteuliwa mwingine ambaye naye ni rafiki yao, walikuwa watatu, wale ni marafiki. Ruto, huyu profesa na Gachagua ni marafiki wale. Sasa wamemteua mwingine, yule rafiki yao mwingine profesa ambaye ni yule ndio rafiki sasa ya Ruto.
Yaani kundi lile lile.
Kwa sababu hata kwenye makesi ya Ruto yule ndiye alikuwa mwanasheria wake mkuu. Huyu aliyeteuliwa sasa hivi ndiye alikuwa mwanasheria wa Ruto. Na yule ni mwanasheria wa Ruto muda mrefu. Kwa hiyo mimi sitaki kuzungumzia ya Kenya kwa sababu issue ya Kenya ni ukabila.
Ni ukabila ambako sisi huko kidogo hatuna hicho kitu.
Ujaruo, sisi hatuna hiyo aueni kwa sababu watu ambao ni wengi milioni ngapi 7, 8, 10 ni Wasukuma, wala hatuna muda huo.
Hatuna ukabila, hatuna
Wala huwezi kuandamanisha watu barabarani. Ndio maana siku ile umeona zero.
Ni sahihi.
Mara nyingi hivi hizi taasisi za nje zinazotaka sisi tuwe na katiba mpya zinataka tuwe na katiba gani? Kwa sababu mimi let's say ile G8, tutolee mfano wale G8, wale mataifa manane.
Manane, yes.
Tuanze tu na Urusi. Urusi sijui tatulazimisha tuwe na katiba gani wakati rais wao ni wa kudumu.
Ni sahihi.
Yaani yule Putin, yule Putin unayemuona kuanzia miaka 90 huko kwenye vita baridi alivyochukua madaraka tu. Sawa? Mpaka leo bado ni rais.
Ni yeye.
Sasa katikati humu wakamletea vurugu. Kama unakumbuka miaka ya 2000 hivi. Wakamwambia oh, katiba inasema ni miaka 10 10.
Hapo bongo bado ilikuwa haijakomaa. Ilikuwa mdogo mdogo sana.
Miaka 10 10. Alichokifanya Putin, alikuwa na rafiki yake mmoja ambaye ni waziri mkuu anaitwa Medvedev. Naomba nikwambie, rafiki ya Putin anaitwa Medvedev. Kwa ukifuatilia nyuma hapa, alikuwa Putin anafanya hivi, anaongoza miaka 10, alafu anamrudishia kijiti rafiki yake Medvedev.
Rafiki yake.
Yeye anarudi kwenye umakamo. Medvedev akipiga mitano, katiba inasema hivi, rais anaongoza Urusi kwa miaka 10. Haijazungumza mbele. Kwa hiyo baada ya miaka 5 anakuja tena Putin, kwa sababu katiba haijazungumza ukomo, imesema anaongoza miaka 10. Tena anaongoza madaraka yake miaka 10 mingine. Baadaye akaona isiyo tatizo, akaenda bungeni kwa sababu bunge analimudu, akawaambia watengeneze katiba ambayo ataongoza milele.
Kushaka.
Kwa hiyo Putin ni taifa moja katika G8. Leo anaongoza taifa la Urusi milele. Sasa sijui mnatuambia kwa mkono wa chuma, sijui mnatuambia sisi tuwe na katiba gani wakati sisi viongozi wetu ni miaka 10, miaka 10, miaka 10.
Na hawajawahi kuzidi hata siku moja.
Miaka 10 akimaliza dada anaondoka tu vyema tu.
Anakuja mwingine.
Hizi stori zetu za mtaani watajiongezea hamna.
Hakuna hicho.
Uliposema watajiongezea mzee Mwinyi akamaliza 10 huyo akaondoka zake.
Kaondoka zake.
Akaja mzee nani, mzee Mkapa huyo, kaja Kikwete huyo.
Mkapa akaondoka zake.
Bahati mbaya kwa mzee Magufuli, Mungu kapenda.
Kaondoka. Mungu kapanga.
Rais Mama Samia, Dr. Samia yuko hapo, atatulia, atampa mwingine kijiti.
Muda wake anaondoka zake.
Lakini twende taifa lingine, Uingereza, moja ya mataifa G8. Uingereza yenyewe haina katiba. Kwanza nikusaidie. Uingereza haina katiba.
Wanaishi.
Haina katiba kabisa. Yaani taifa ambalo halina katiba ni Uingereza. Ndio zinaongozwa kwa sheria tu na taratibu. Na ndio maana ile malkia linaongozwa na mfalme, inategemeana kwenye ule ukoo wa George uko vipi.
Hivi ngoja kwanza. Hivyo sisi tume au unasema katiba tu. Wameroga wapi?
Yani maana katoka mama kaingia mtoto.
Tunataka katiba mpya hii. Katiba.
Si unaona mfalme nani? Mfalme nani? Ambaye ni nani sasa hivi?
Jina lake limenitoka.
Mfalme huyu, sawa? Akitoka huyu anaingia mdogo wake, ndio wanaandaliwa wajukuu. Hilo ni taifa la pili katika G8.
G8 ni taifa la pili.
Sasa sijui sisi tunafundishwa na nani kutaka, lakini toka hapo nenda Marekani. Nenda Marekani penyewe. Wale wa Marekani wenyewe ambao wako kwenye G8 wanaongozwa na katiba ambayo haichagui rais kutipiti. Yaani wana Marekani, na ndio maana kama unakumbuka Mama Clinton alipata kura milioni 64.
Ni sahihi.
Sawa? Aliyemfuata alikuwa nani? Trump alipata kura milioni 58.
Milioni 58,
Milioni 58. Lakini Trump hakutangazwa. Nani, Mama Clinton hakutangazwa ambaye alishinda majority.
Lakini alikuja
Trump alitangazwa kwa sababu ya electoral vote. Yaani wao wanachaguliwa kwa electoral, yani chukuliwa wakuu wa mikoa hawa au makuu wa mikoa kwetu. Kwa mfano Kenya wao wana senate, wale senate wale. Kule ni watu kama mia ngapi tu ndio wanachagua rais. Lakini rais aliyeshinda kwa majority hakutangazwa.
Wananchi.
Hakutangazwa.
Hakutangazwa.
Sasa ndio
sisi ili atangazwe ashinde
kwa majority. Vyovyote atakavyo, sisi ni majority.
Wananchi.
Sisi hachagui mtu mwingine, ni majority. Kwa hiyo taifa kama la Marekani, ndio maana kama mnakumbuka kipindi cha Al Gore akiwa anagombea na babake Bush, na ilitokea hiyo hiyo, Al Gore alishinda kwa kura nyingi za majority. Lakini wa Marekani wanakuambia hivi, baada ya kuchaguliwa na majority, wanakaa chini wanaamua taifa lao liongozwe na nani, wale Senate. Kwa hiyo sijui sisi wa Tanzania tunataka katiba ya nchi gani? Lakini hebu nenda hata Ubelgiji hapo, ambayo ndio makao makuu, Makao makuu ya Ulaya yako pale.
Ya Tundu Lissu.
Yaani nchi zote Ile nchi zote za Ulaya makao makuu yao yako pale Ubelgiji.
Makao makuu ya Tundu Lissu.
Alafu pili, Tundu Lissu naye ndio makao yake makuu.
Ni sahihi.
Sasa niambieni, huyo Tundu Lissu huyo siende awakemee Wabelgiji ambapo anaishi, ambaye familia yake anaishi pale, nani mke wake anaishi Ubelgiji.
Walipeleke katiba.
Si watengeneza katiba mpya. Wale Wabelgiji niwaambie, wanaongozwa na mfalme, na historia ya Wabelgiji ndio watu pekee wanaokula madini, wananyanyasa watu wa DRC Congo. Yeye unaona Congo haiko stable kwa sababu ya Ubelgiji.
Ala.
Madini, upigaji, kuwaua watu wa Congo, kuwanyanyasa, vita itulii kwa sababu ya Ubelgiji.
Hapo hapo bwana, ingekuwa kama inaruhusiwa, unajua lazima tuzingamie misingi. Kuna picha nimeiona jana Goma kule Kongo.
Goma kule.
Watoto wa mama, watoto wamekufa na kuambia watoto wadogo miaka 2, miaka 3. Ile picha nilivyoangalia nafsi TikTok rafiki.
Wabelgiji hao. Wabelgiji hao.
Chadema sasa nao wakachukua wanaanza kufanyaje?
Kuituma.
Wanaanza kuziposti. Wakawa wanaziposti zile Sasa mimi nikasema hawa.
Kwa ndugu yao kule Lissu.
Angalia Kongo kinachotokea. Kwa misingi ya kauli zako unazozungumza, Tundu Lissu kweli leo hii kwa kwenda kukaa kitako
na Wabelgiji. Na ndio wanamsponsor. Lakini twende Canada hapo, nenda Canada ambayo inaongozwa sasa hivi na waziri mkuu aliyekuwa shoga. Waziri mkuu alikuwa shoga yule jamaa, na anajulikana ndio mwenyekiti wa taasisi ya kishoga ambaye ndio rafiki ya Lissu, ambapo ndio Lema anaenda kule. Nenda hapo uongozi wake uko vipi? Mfumo wa Canada, nenda uangalie mfumo wa Sweden.
Sweden,
Hata angalia Sweden, hizi mataifa ambayo yana sponsor Chadema. Lakini vile vile naomba mwendeni Ujerumani. Acha hizi Sweden na Canada ambao uongozi wake haujulikani. Nenda pale Ujerumani. Angela Merkel ametawala miaka mingapi? 10 na kitu, 14.
10 na 14.
Angela Merkel anatoka chama cha CDU ambacho kinatawala mpaka leo.
Chama cha
CDU, Christian Democratic Union. CDU, Christian Democratic Union. Ametawala, ametawala, ametawala mpaka leo amemkabidhi mwenzake kijiti. Ni baada ya kula kukataa kwenye bunge. Ndio akaondoka Kwenye bunge.
Walimkataa.
Amempa kansela yule Angela Merkel. Sasa leo Ujerumani ile sijui ndio tufundishe katiba yao, mimi sielewi ujue. Rais wa Ujerumani hana nguvu, lakini kansela ndio mwenye nguvu. Angela Merkel katawala mpaka amechoka.
Ngoja kwanza, rais
Ujerumani hana nguvu, simuona juzi anakuja hata Tanzania hamna. Aje kansela wote. Lakini acha hiyo, mimi sina shida kwa jina. Lakini nenda Japan. Moja ya mataifa makubwa Japan Duniani.
duniani.
Japan hii inatawaliwa na mfalme.
Ni sahihi.
Yule waziri mkuu ni kama mna na yule mfalme akiamua tu, waziri mkuu akimzengua, hata akipigwa anapigwa. Ndio maana unaona yule jamaa alitandikwa akiwa kwenye kampeni.
Unaenda mbali. Saudia.
Saudia.
Nini?
Afadhali Saudia ni utaratibu zao watu ingilii. Nikwambie, Saudia watu ingilii.
Ni ufalme nao.
Ni ufalme.
Ni ufalme.
Nenda China, nenda China. Rais baada ya kujenga daraja kama sisi tulivyojenga Kigogo Busisi. Maanake kisheria leo Tanzania tulitakiwa tumwambie Dr. Samia aongoze anavyotaka.
Miaka
Kwa sababu miradi
Juzi.
Laiti kama tungekuwa tunafata, yani kama shida Tanzania mimi ninachojiuliza Yona, sijajua tunahitaji maendeleo au tunahitaji maneno.
Tunahitaji maneno.
Tunahitaji maneno. Kwa sababu tungekuwa tunahitaji maendeleo, tungesema kabisa Rais Samia atawale bila ukomo.
Kabisa.
Ushanifahamu? Kama alivyokuwa wenzetu wapi? China.
China.
Ushanifahamu?
Yeah, kwa sababu alileta maendeleo.
Alileta maendeleo. Au la hata wakasema kwa nini Samia? Haya, hata kama mzee nani? Kikwete. Tungemwambia atawale Tunahitaji maendeleo, lazima tuchague mtu huyu mmoja wa kwenda naye kwanza.
na ukoo wao tu.
Nenda nenda mpaka atakaposema mwenyewe, jamani, hapa sasa kwa uwezo wangu ulipofikia nahitaji nipumzike, nimlete mtu mwingine. Tuendelee.
Na ndio maana mimi ninachosema ndugu yangu, ukiangalia mataifa yote hayo ambayo nimeyataja, China, Japani, sijui nenda Thailand kule, wana Thailand tena maajabu ya Thailand ndugu yangu, wao yule mfalme alivyofariki, mtoto alikataa kwenda, anaenda kumzika baba, aligoma
Shika madaraka.
Akasema mimi nakula starehe zangu, lakini yeye ndiye anatakiwa wewe mfalme kule. Walimpigia magoti, walitumwa wazee kama mara 5 hivi. Wakaenda. Mimi mdogo wangu alisoma kule Thailand. Akaja akaniambia, aisee, wenzetu achane, ni maendeleo, ndio maana mandege mengi, ndio maana maendeleo ni makubwa, hakuna shida kule. Na mfalme akisema saa 6 usiku mwananchi yote asitoke ndani, utoke. Akisema geuka nyuma kulia, siku ya birthday yake, kila mtu siku moja tu mfalme, yani anakuambia, yani siku ya birthday yake vyakula vinauzwa nusu bei. Na kila duka linafuata. Ndio utaratibu wa Thailand. Na utanunua hivyo hivyo. Yani akipita ungesikia makelele ya ufipa.
Ingekuwa Tanzania ingekuwa
Akipita hapa na gari yake, watu wote hamtaki kuangalia mbele, mnageuka nyuma. Akiwa anapita mfalme, siku akipita barabarani, watu wote hamtaki kuangalia kule anapoenda, mnageuka nyuma.
Je, huo ni ukoloni au nini?
Ndio wanapenda, yani wanapenda kwa sababu nchi yao.
Siku tunaambiwa ni
Sisi ni ukoloni. Lakini Sisi tuna akili Kwa sababu ukitawaliwa na malikia, akitoka akifa, akija mtoto wake, ungesikia kwetu kelele.
Sisi tuna akili zaidi ya wao. zaidi ya wao.
Yani hata mtoto wa rais tu akipata hata ukuu wa mkoa, kelele.
Ukuu wa mkoa wapi? Mtendaji wa kata.
Yani kelele. Lakini wenzetu vitu vya kawaida.
Mataifa mengi wanayoyategemea ndio
Na wenzetu ndio maana nasema hivi, sisi tunataka katiba gani? Eti tunadanganywa na watu, oh, na namwambia mama asiingie kwenye mkenge huu. Eti wanasema oh, tumpunguzie rais madaraka. Ndugu yangu, Kenya wamempunguzia madaraka rais. Si ndio? Cha moto wamekiona juzi kwenye maandamano ya Gen Z. Yaani eti ili jeshi liingie barabarani kuwatawanya wananchi, lazima kwanza aende bungeni, si aombe kibali, sijui siku ngapi, bunge ndio liamue. Limekuja kuleta vyombo vimeharibika, majumba yameanguka, bunge limepigwa, watu wametapeliwa, watu wenye maduka yao wameibiwa, watu wenye guest.
Na kukujazia tu hivi, kuna binti mmoja katoka Nairobi juzi. Ananiambia, alikuja kwanza kaniambia, Kombo, mpe kwanza pongezi Yona na we mwenyewe.
Sawa.
Sisi Kenya kule tunawafuatilia sana. Kenya kama Kenya sisi Tunawafuatilia sana.
sawa sawa.
Na katika watu ambao tunawaombea dua nyinyi, wewe na Yona. Nikaambia kwa nini? Hebu angalia katiba ya Kenya. Ushanifahamu?
Sawa sawa.
Nyinyi kila siku mnaimba, tunawasikia kwenye ma TikTok, tunaona kwenye ma YouTube. Msifikiri kama mnafuatana na Tanzania tu. Mataifa mengi yanawafuatilia na wanawapongeza kwa kiasi kikubwa kwamba Tanzania ni nchi ya watu wenye uelewa wa hali ya juu.
Sawa.
Kama nyinyi hapo. Nikamuuliza kwa sababu ya mambo kupingana na Chadema au Chadema wanatumwa, lengo lao nchi za Afrika zisitawalike.
Bas.
Ushanifahamu? Kwa wale wa masponsa wa nje huwa wanaangalia kwenye taifa kuna chama gani ambacho tukikipa sponsor, ushanifahamu, tutasababisha taifa lenye faida kama Tanzania kuna madini ya Tanzanite, kuna kila aina ya madini, ili wachukue madini yale kwa nguvu. Kwa nini watumie kitu gani? Lazima watumike wapinzani ili wavuruge. Lakini nyinyi mmekuwa mkipingana na watu wapinzani, mnafanya kazi kubwa. Akanihusia kitu kimoja tu. Ndugu yangu, kama una usafiri, angaika kutafuta usafiri. Ushanifahamu? Na kama ikiwezekana niambie mimi nitakupigia harambee.
Sawa sawa.
Kwa watu wangu nitakupigia nini? Harambee wewe na kijana na rafiki yako, ili mradi msitembee hivi kwa mguu. Nyinyi ni watu ambao mnaleta mchango mkubwa katika taifa hili.
Kwani ukumbuke wale watu wa Goma siku ile walivyotupongeza? Wale watu wa DRC.
DRC nakumbuka.
Aliongea mpaka hajui kuongea Kiswahili. Anatuambia ni nyewe mnachofanya nyewe hamjui. Sisi tunapata shida, tumekimbia na watoto wadogo nchi. Afu mnadanganywa katiba, katiba, katiba mpya ya nani?
Katiba mpya unataka umpunguzie madaraka rais.
Twende kwenye mada yetu.
Kwa hiyo mimi ninachosema leo au wenzetu hawa
katiba sasa ya Jaji Warioba.
Wanasema eti wanataka kumpunguzia madaraka rais. Lakini ngoja niwaambie, unajua siku moja sijui tufanyeje, tuchukue siku moja katiba ya Jaji Warioba, mimi na wewe. Katiba ya Jaji Warioba tuweke hapa na katiba pendekezwa. Hata hii kwanza. Yaani maana yake hiyo ni mambo ya kichadema yale, ya kijinga yale. Ambayo mimi namwambia hata leo Rais Samia. Chadema hawatakubali Tanzania ifikie mwisho kwenye katiba mpya. Mkikaribia kufikia mwisho kwenye referendum wanavuruga. Na ndio maana mchakato wa katiba ulianza. Sawa? Ukaenda vizuri mkawalipa posho. Wakati mnakaribia kumaliza posho ili mwende kwenye referendum, yani kura za maoni za wananchi. Chadema wakavuruga. Wakajidai, oh, tunataka ya Warioba. Kwa nini walijua wanataka ya Warioba? Kwa sababu katiba ya Warioba ina magepu. Yaani katiba ya Warioba, nikusaidie bana ndugu yangu Kombo. Naomba uelewe.
Kijasho chembamba
Lazima ona katiba iko hivi, katiba ilikuwa na stage. Wananchi, watu walitumwa mtaani ambaye ni Warioba kukusanya maoni ya wananchi. Wananchi wakakusanya. Sasa wale peoples wanasema wanataka yale maoni ya wananchi. Yaani maoni ya wananchi ni nini? Mwananchi anaweza kuamka mrevi akasema mimi nataka gari iwe inapita nyumbani kwangu. Mrevi anaamka anasema rami nataka ipitishwe kwangu. Si ndio? Si ndio maoni ya wananchi?
Kila mtu
Kila mtu anawaza anachokifikiria. Yeye anajua katiba ni hivyo.
Na hamwezi kugongana.
Hamwezi kugongana.
Kimawazo,
Mwingine anasema nataka serikali nipandie kwangu maua. Mwingine anasema nataka serikali ijengee kila mtu nyumba. Si tuna madini? Si wanasikia madini yana hela? Kumbe mafuta ndio yana hela, lakini wanakuambia madini ndio yana hela. Si ndio? Sijui utakutana hapa sijui nani amevaa pete. Madini huwa ni nani? Ni reserve ya pesa.
Ni sahihi.
Lakini chenye hela ni mafuta. Walikuwa wanazungumza petroli na diesel hapa.
Mafuta ndio kila kitu. Yeah, ni sahihi.
Ndio yenye hela au chakula.
Chakula.
Unaona kilimo ndio kina hela.
Ni sahihi.
Kwa hiyo sasa walivyotoka kwenye maoni ya wananchi, lazima hiki kitu mkipeleke bunge la katiba. Sasa nauliza Chadema, kwa nini walienda bunge la katiba? Bunge la katiba anapitia maoni ya wananchi yale ambayo ni mengi. Si unaelewa?
Nakuelewa.
Yaani Warioba alienda kukusanya, alitumwa kama mwenyekiti wa tume na watu wake kwenda kukusanya maoni ya wananchi. Yale maoni ya wananchi huwa hayako kisheria. Yaani hajakaa kisheria.
Kwa sababu kila mtu kwake.
Kila mtu anazungumza anavyotaka. Lakini lazima uyawekee taratibu za kisheria.
Taratibu. Ni sahihi.
Unawekaje taratibu za kisheria? Unapeleka kwenye bunge la katiba ambayo ndio la kisheria lile. Ndio maana likaundwa bunge la katiba ambaye spika alikuwa Mungu amrehemu marehemu Samuel Sitta.
Mzee Sitta.
Naibu spika makamo alikuwa Mama Samia Suluhu Hassan, doctor.
Ala.
Hivi mimi ninachokuambia.
Pale tulipozungumza Makonda
Makonda alikuwa mjumbe wa bunge lile.
Makonda alikuwa mjumbe.
Makonda pole pole huyo unayemuona Alikuwa mbunge wa bunge la katiba.
Alikuwepo.
Jakaya Mrisho Kikwete ndiye aliwateua.
Kwanza Makonda Pole.
Pole pole. Wale Chadema Jakaya ndiye aliwateua.
Aliwateua.
Yaani angalia. Angalia, iko hivi. Naomba nisikie. Liliundwa bunge la katiba. Na vijana wengi unaoona hapa sasa hivi wamepata umaarufu, walilipwa hela nyingi za katiba. Au unaona vijana wengi majeuri jeuri, sizungumzi kwanza. Takuja kuzungumza siku nyingine wote.
Waache tu.
Liliundwa bunge la katiba. Rais wa nchi ndiye anateua wajumbe wa bunge la katiba.
Ambapo kipindi hicho aliteua JK.
JK ndiye aliteua Jakaya Kikwete, rais. Akaiwateua kwa nia njema yule mtu. Akawateua watu kuwa kwenye bunge la katiba.
Ambao waliorodheshwa.
Ambayo mojawapo kwanza ni bunge letu lote liliingia, alafu wengine wakaongezwa. Kwa hiyo bunge la katiba sasa baada ya kuingiza bunge, ndio maana bunge ile lilikuwa kubwa.
Sitta alikuwa
Ni tofauti na la kwetu. Lile bunge sasa likamchagua spika na makamu wake.
Spika ambaye alikuwa mzee,
ambaye spika alikuwa mzee Samuel Sitta. Makamu wake alikuwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye sasa hivi ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
rais wa Jamhuri, Twende maliza wa Tanzania.
Na ile kauli ya Makonda kusema huyu mama mumfikirie, yule mama alikuwa waziri wa mazingira, Mama Samia, akaenda kuwa spika wa lile bunge, naibu spika wa lile bunge la katiba. Alipofika mule kwenye bunge la naibu spika wa bunge la katiba, ndio ametoka mule amekuja kuwa makamo wa rais.
Okay.
Si unaelewa? Sasa Mama Dr. Samuel Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa mule naibu wa spika na spika Samuel Sitta, wakachukua yale maoni sasa Ya Warioba, si ndio stage inayofuata?
Ndio stage.
Baada ya maoni ya wananchi, sasa inaletwa humo kuwekwa kisheria sasa. Yale yale maoni ya wananchi wanayaweka kisheria.
Yakae kisheria.
Yakae kisheria.
Mpangilio.
Kimpangilio. Tunu hizi hapa, hii hiki hapa, wananchi wamesema tuongeze tunu gani? Hii hapa, hii sira, hii hapa. Kama wananchi wamesema tuongeze rangi ya bendera, hamna. Kwa hiyo hakukuwepo. Wanataka nini? Wanataka maendeleo yao yaweje? Ikatengenezwa kitu kinachoitwa katiba pendekezwa.
Aha. Katiba ya Warioba ni kwenda mtaani.
Mtaani.
Katiba pendekezwa,
kuchukua maoni.
Katiba pendekezwa iliyokaliwa na kamati nini?
Bunge la katiba ilikuwa watu 500 na kitu, tutaangalia.
ambayo Asante, twende kazi. Hapo nimesha
walivyoingia pale Dodoma wakawa wanalipwa posho pesa nyingi sana, wamekaa muda mrefu Dodoma. Na Chadema wakiwemo au akina Mbowe.
Mbowe alikuwemo.
Alikuwemo ndani.
Lema alikuwemo.
Walikuwemo wote, wakina Mnyika walikuwemo, ni wale watu wao tu.
Watu wao karibu.
Wale watu wao karibu.
Pendekezo wa kwangu bwana.
Anapendekeza wa kwake pale. Wakakaa mule ndani. Wakapitisha katiba pendekezo. Sasa mimi ngoja niwaambieni, na naomba mama asiingie mkenge. Chadema wakasema tukiruhusu hii katiba ikatoka nje kwa wananchi, kwa sababu serikali iliunda watu kwenye serikali huko, walipigiwa kula kutoka kwenye vijiji. Kama unakumbuka, sijui kwako walifanya, najua walifanya mtaani kwako. Kila mtaa ulichagua, na mimi nilichaguliwa wajumbe wa katiba serikali za mitaa. Yaani sasa ile kitu yani baada ya kutoka bungeni inakuja kwa wananchi.
bado nilikuwa shule, Nilikuwa niko shule.
Sasa unajua inakujaje kwa wananchi? Angalia, sikiza. Inakujaje kwa wananchi? Tunachagua watu. Vyama vya siasa vinachagua vijana, wazee, si nini. Baadaye mnakuja kwenye mtaani sasa, wanapita kupigia kura ya maoni.
Na
wale wananchi walitoa maoni, wakapeleka bunge.
kumbukumbu inakuja,
Maoni ya Warioba ni mengi, hayako kisheria, Yakaja bungeni.
Ni sahihi.
Bunge linatoka linapeleka kwenye referendum kupigiwa kura za maoni. Yale yalikuwa ni kuchukua maoni. Sasa wanairudisha mtaani kuisoma kwa wananchi kilichopendekezwa na bunge lao. Baada ya wao kutoa maoni, wanakuja kupiga kura. Kwa wananchi mikoa yote nchi nzima inapiga kura, then wanarudisha bungeni, linapitishwa na bunge kwamba hii ndio katiba yetu, maisha yafanye nini, yaendelee. Sasa Chadema wakajua hili dude
likija kuibuka.
Ndio maana kwambia siku moja tuchukue muda tusome zile katiba, utaona raha yake. Ndio maana waambieni huyu Dr. Samia, Mungu amlinde sana Kuna kifungu ambacho nimekisoma kwenye katiba pendekezwa.
sana, na atamlinda.
Wewe tafuta hizi katiba tukae siku moja. Yaani inalinda hii wakina wanawake hii. Wanawake hii wanalaumu, wanalalamika mambo mengi. Kumbe hawa wanawake kutuliwa ndoo. Hawa wanawake kulindwa kwenye ndoa zao. Kuangaliwa wanavyonyanyasika. Kumbe ilikuwa ni mawazo ya Dr. Samia. Ndio maana hapo kwenye katiba pendekezo tutasoma. Tutasoma katiba pendekezo siku moja mimi na wewe. Tuamue kutengeneza kipindi tusome katiba pendekezwa na katiba
Tuombe upepo wa mfuko ukae sawa. Kwa sababu hii safari huko ni ndefu.
Yaani ni hivi, ile katiba pendekezwa ile, katiba pendekezwa among of the best katiba, lakini ambayo haijataka kupunguza madaraka kiongozi mkuu wa nchi.
ya
Leo unafurahi katiba Warioba labda ilisema ipunguze madaraka. Sasa unamuondolea madaraka rais wa nchi. Unategemea nini kifanyike? Maana yake hakuna hapo, kutakuwa na mafahali wawili.
Yaani mafahali wawili. Yaani sasa hapo utakuwa na nyumbani kwako mageti yote yako wazi. Mtu yote ana uwezo wa kuingia muda.
Eti wanataka eti rais alafu iwe na mihimili iwe na nguvu Kuliko rais.
kuliko rais.
Eti si mahakama ziwe na nguvu kuliko. Sasa kuna rais hapo au takataka. Kwa hiyo mimi ninachosema ndugu yangu, siku moja tu, lakini ile katiba pendekezwa ilitengeneza mifumo kwa ajili ya kuongoza taifa la Tanzania. Kwa hiyo ninachosema mimi siku moja tutafute muda tukae na katiba pendekezwa na katiba Warioba, uone ni namna gani Bunge lilitengeneza katiba besti, na leo mama anavotua ndoo wanawake kichwani, anataka kuleta mikopo ya 10%, 4% kwa wanawake.
Hii asilimia mikopo tayari.
Mikopo imeshaingia.
Hapa napokuambia mtaani. Hata kwako sipo.
Hata kwangu sinaona. Mpaka mke wangu akaniuliza, iko hapa.
Sipo hapa.
Mke wangu akaniuliza kuna mikopo kumbe. Kamwambia tulie, ipo, itafanyika tu.
Mwenyewe nataka nifanye utaratibu
Tufanye mchakato.
Nitapata.
Wewe ni mdogo.
Mimi
Pale ni wanawake, wewe ni kijana wewe?
32.
Wewe kijana sawa.
32.
Mimi nimeshavuka kwenye ujana.
Wewe ushavuka 32.
Mimi nimeshatoka. Asante sana.